It's a new dawn today as Sanlam Investments East Africa Limited is officially launched to align with the broader economic goals of financial inclusion and deepening capital markets. Our guest of honor, gentlemen, please cut the tape and let's put our hands together. And please pull the blue drape all the way up and let it fall to your feet.
Naitwa Nicodemus Mkama, ni afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania, kwa kifupi tunaita CMSA. Leo ilikuwa ni siku muhimu katika maendeleo na ustawi wa masoko ya mitaji, si hapa nchini tu bali katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwani tulikuwa tunazindua mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao utakuwa unaendeshwa na kampuni ya Sanlam East Africa kwa kushirikiana na benki ya CRDB. Mfuko huu umepata idhini pamoja na leseni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, ambao ndio wasimamizi wa sekta ya masoko ya mitaji hapa nchini. Tunawakaribisha Sanlam East Africa katika soko letu la Tanzania baada ya kuwa wameanzisha na kufanya shughuli zao katika nchi ya Kenya pamoja na Uganda. Kwa hiyo leo wamepata idhini na tumezindua rasmi uanzishwaji wa mfuko huu ambao utatoa fursa kwa wawekezaji mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wawekezaji mmoja mmoja, taasisi, wa vijana pamoja na wanawake kuwekeza katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Mfuko huu vile vile unawezesha utekelezaji wa sera ya serikali ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwani wawekezaji watakaowekeza katika mfuko huu watapata gawio na gawio hili litawawezesha wananchi kiuchumi. Lakini vile vile fedha zitakazopatikana zitawekezwa katika bidhaa mbalimbali katika masoko ya mitaji, ikiwa ni pamoja na hati fungani za serikali pamoja na hati fungani ambazo zitatolewa na kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wananchi kushiriki katika mfuko huu utawezesha serikali kupata pesa ambazo iwapo zitawekezwa katika hati fungani za serikali zitatumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya serikali. Kwa hiyo mfuko huu unasaidia utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kuwa na vyanzo mbadala ambao zinasaidia sekta ya umma lakini vile vile sekta binafsi kuweza kupata vyanzo mbadala vya kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Napenda kuuarifu umma wa Tanzania lakini vile vile katika ukanda wa Afrika Mashariki kwamba mfuko huu umekidhi vigezo vyote vya kisheria za kuuza bidhaa kwa umma na kuweza kupata fedha ambazo zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ninawakaribisha sana Sanlam East Africa katika soko la Tanzania. Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana itaendelea kutoa mazingira wezeshi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na bidhaa nyingi ambazo zinatoa fursa kwa wananchi wote wa kada tofauti, lakini vile vile kuiwezesha serikali, taasisi na kampuni mbalimbali kuweza kupata fedha katika kutekeleza miradi ya maendeleo.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.